Habari gani mwanafamilia wa Together Online, ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, naona Mama Diamond comment zinakuwa ni nyingi kwenye kila post ambayo ni posti.
Yaani sasa hivi hata kama
Yani comment hazihusiani na kile ambacho amekiposti.
Yaani sasa hivi hata kama akiposti giza pale, akiposti ile black theme ile, wanamwandama, wanakuja, "Ehe, Mama Dangote usijifanye uko hivi na hivi na hivi." Yaani watu wana hasira naye sasa hivi. Yaani kabisa, yani hawataki, yani alafu kibaya zaidi unajua wanachokifanya, wanakuwa wanasikiza interview huku kwa akiongea Baba Dangote, wanakuja, nakuwa namuita Baba Dangote mimi, alafu yani Baba Diamond mwenyewe, Nishamzoea Baba Dangote, Mzee Abdul yani.
Wana hasira naye Baba Diamond.
Akiongea huko akifanywa interview, alafu anakuja kufuata kwa Baba Dangote, anasema nini? Kaposti nini? Watakuja kuta chochote kaposti, wanatoa wanashusha comment zao. Kwa watu wamevurugwa.
Watu wamevurugwa kweli kweli. Sasa Mama Diamond hapa kitu ambacho amekifanya ni kwamba ameposti tu ile Diamond akitangaza kuhusiana na tumewasha Tigo tarehe 30 Dar es Salaam, au sio? Huyu hapa kwanza akasema kwamba Mama Diamond, stay in one situation. Acha kuchanganya familia. Mnajiaibisha kama familia na ni masuperstar wewe pamoja na familia. Alafu kila siku unakalia tu kuaibisha. Anasema kwamba fanya vitu vyenye positive effect baadaye kama mama. Anasema kwamba fanya vitu vyenye positive effect baadaye kama mama mtu mzima.
Okay.
Huyu mwingine akaja akasema kwamba we mama, umesikia Baba Diamond mzee Nasib anasema kuhusiana na mambo ya condom. Aya. Naona sasa mambo sasa.
Tayari unaona anaanza kukumbushia mambo ya ovyo nini, mambo ya kinga nini, vitu kama hivyo.
Unasema kwamba unatuchanganya sana mama. Huyu mwingine anasema kwamba Mama Diamond, tunataka kujua mzazi halisi wa Diamond ni yupi, unatuchanganya. Tumeshaambia mzee Nyange.
Jamani, watu yani akili yani watu mshavurugika.
Umegasa kwamba umemzalilisha sana mzazi mwenzio, sijapenda. Sasa kama kakataa mimba halafu yeye ndio mlezi, ndo nini sasa? We mama, muogope Mungu. Hapo watu hawaelewi kwamba alikataa mimba halafu ndo akawa baba mlezi.
Yaani hapo yeye kwenye kwamba yeye ndo mlezi. Ni aje yani inakujaje yani mtu ukishakataa mimba maana yake hata kumlea huwezi kailea, yuko yule mtoto akishazaliwa huwezi kumlea. Sasa yeye anaposema kwamba alikataa mimba ila hawalei.
Wengi hapa wanakubali mimba lakini hawalei eti.
Mwingine anaweza akakubali mimba.
Sasa kukataa mimba hivi, kukataa kwamba hiyo mimba sio yangu alafu kamlea mtoto
Then hapo unakuwa yani unakuwa kweli ule kataa, unakuwa kama vile azima kabisa yani.
unakuwa una akili eti. Kwamba yani sasa hapo ulikuwa unamaanisha nini sasa?
Alikataa mimba, ulikuwa na yani ulichokuwa unakataa nini?
Yaani ulichokuwa unamaanisha ni nini? Yaani kwamba sitaki hiyo mimba alafu ule mtoto.
Labda unamkataa mtoto, unaikataa mimba kwa kuhofia labda mimba ile sio yangu.
Ndio maana mimi nasema Mama Diamond hilo swala lazima la ulezi. Yaani kwamba kuwa baba mlezi ni kuhusiana na kumpeleka hospitalini.
Sio kwamba mimi nahisi ni
Yaani kumpeleka hospitalini kujifungua ndio pale alipochukua jina la baba mlezi.
mimi nahisi sio hiyo, ni inawezekana ni ndogo. Huenda alikataa mimba kweli kipindi ni mjamzito, akasema kwa kuhofia labda tabia labda kuna sema alikuwa anapita pita nini, akasema mimi hiyo mimba sitambui. Ila alipokuja kujifungua mtoto akaonekana kama mbona anafanana na mimi, acha ni akaanza kumhudumia, lakini mimba alikuwa amekataa mwanzoni.
Lakini Mama Diamond pia anasema hakulea.
Sasa hapo
Yaani si ndio hapo sasa ujiulize baba mlezi huyo jina limetokea wapi, lakini hakulea mtoto.
da
Alikataa mimba akakataa na kulea mtoto akatoka kwenye familia.
acha tu acha
Umeingia sema kwamba umemzalilisha sana mzazi mwenzio, sijapenda. Kwa sababu kwamba Misi Madale naona unahangaika kweli kweli. Ila nyie watu ni noma sana. Yaani hata huyo Diamond anatamani asingezaliwa. Unamtia aibu kila kukicha. Sema tu ndo hivyo, mama akataliwi na ndo umeshakuwa star. Ila akuchoka. We ni Diamond.
kwamba kamchoka mama, Diamond kamchoka mama.
Unasema kwamba haijalishi Mama Diamond kakosea au Mzee Abdul ndo kakosea, ila jueni kwamba haya yote yanayoendelea ni funzo. Ni funzo kwa wazazi wa pande zote kumlea mtoto kwa haki na malezi mazuri na yenye maadili. Ukweli wote wanaujua wao, sisi tunaletewa tu taarifa. Ila kuna msemo unaosema ukipenda boga basi penda na ua lake. Sasa kama alikataa mimba, nadhani wengi tumepata situation hizo za kubaguliwa na wazazi wetu wa kiume. Ila pole sana Mzee Abdul.
Da, ni hatari sana, ni hatari.
Kwa hiyo funzo Kwa wazazi wote wa pande zote mbili.
Kwa watu wote ambao pia tunategemea kupata watoto hivi karibuni, ambao pia wana watoto ya si mjamzito sasa hivi.
Mke wako ana mimba?
Ambao wanatarajia kupata watoto, kwa tujifunze kuikubali situation kwamba ni hata kama unajua sometimes
Wewe hujaonyesha dalili zozote za kukataa mimba.
hamna, bado si unajua mimi kuna zile za kipindi nishaambiwa na mshua wangu kwamba mtoto kama ni wa kwako wakishazaliwa tu mwangalie mkono wa kushoto, alama yako kwenye mkono wa kushoto na ya kwake lazima zitakuwa zinafanana. Kwa ndo kipimo cha kwanza.
Mkono wako wa kushoto.
Mtoto
Kwa alama zile michoro zile.
kabla DNA hicho ndo cha kwanza.
Zile michoro.
Ukishaona amwendani basi anza kuwa na wasiwasi. Kwa hiyo hicho ndo waga ni kipimo changu, nishafundishwa, huwa naishi nacho yani. Kwa hiyo ndo cha kwanza. Toto nashika mikono. Alafu kumbe naangalia. Unajua chacha naangalia mikono sema wewe nimepigwa.
Eti toto. Yeah.
Unamwacha pale pale hospitali unatembea zako. Unakuta umeshaamsha, unamwacha kule kule hospitali.
Kwamba hapa umenipiga hapa.
Una ngoja nifuatie soda kidogo. Alafu unaenda kupanda basi unatembea. Unatuma message mimi hutaniona tena. Bado kuja kusikia mtoto ni msanii, unaanza kusema nienda kutafuta, nilikuwa Malawi, nilikuwa Zambia, Malawi kule ndani. Kwa ndo hivyo ndugu yangu. Ngoja wote ni funzo of course. Tukubali. Unajua sometimes sisi ambao tunakataga, wanaokataa watu watoto mara nyingi ni situation, hali za walio wengi waga ni uchumi. Kwamba sasa naniletea mimba sasa hivi nitamlisha nini? Wewe ukishapiga hesabu kwamba umenibebesha, na ukweli ulikuwa unatembea naye yule mdada wa watu na utumii kinga, unatembea naye hivyo hivyo, kabeba mimba, unasema sasa anakwambia John, mimi nahisi sasa hivi ni mjamzito, maana hali yangu najisikia sio haiko poa. Unaanza kusema si nini itakuwaje sasa, mimi siwezi hii mimba, si mimi sijui, kwanza tabia zako sizielewi. Kumbe tu kwa sababu hauna pesa, umeona? Kwa hiyo tuwe makini sana ya maisha haya, changamoto sana.
Huyu hapa mwingine akaja akasema kwamba mnataka ukweli gani zaidi ya ukweli uliosemwa tangu jana? Mnataka nini? Anasema kwamba ni mzazi na ana nyongo, si kwa kutukanwa, anasema kwamba si kwa kutukanwa kwa mtoto wake, anafurahia zaidi. Tena wanawake mnyamaze kabisa, wanaume si wazuri kabisa katika swala zima la familia, na mwaka huu lazima mchuchumae. Mama nyamaza, hata kama mngemsaidia kama watu wanavyotaka, kwamba hata kama mngemsaidia kama watu wanavyotaka bado yangekuwa hayo hayo tu maneno kwamba haumsaidii Mzee Abdul. So kaa kimya mama.
Wana mama akae kimya asiongee.
Huyu hapa naona anamtetea mama Dangote.
Anamtetea Mama Dangote.
Sasa unataka ukweli gani?
Ukweli gani?
Wababa ni wanyanyasaji sana. Yes.
Au unakuta ni watu ambao wamepitia situation hizo, ambao wanawake ni wengi sana.
Alafu ni wengi kumbe.
Yaani ukisema kwamba wale ndio maana hata mheshimiwa kipindi mkuu wa mkoa ni Paul Makonda aliwahi kusema kwamba wale wanawake ambao walitelekezwa wanafanyaje ni wengi, wanaojitokeza wengi ambao wameachiwa watoto si wakatelekezwa wakaachwa, walikuja wengi. Kwa sababu maana ndio unajua kwamba kweli watu wanaopitia hali ni wengi sana, sio mmoja sio wawili, ni wengi sana. Kwa ukisema kwamba waliotelekezwa alafu baadaye mtoto kafanikiwa, mzee unakuja na tumbo hapo na unasema si tumbo linaniuma, saidia hata hela nikanunue Panadol. Akwambia nitakucheki baadaye, mtoto akatembea. Usishangae kwa sababu ulimwacha. Kwa maana yake angekufa, kwa angeishije? Kwa unajua kuna wengine wazee wanasema mbona mimi nilikuwaga tu kibishi na hata kuwa hivyo hivyo bana, mimi natembea zangu. Baadaye unaanza kumtafuta.
Bwana, weka comment yako hapo chini, sisi tutapita nao na tukutane tena baadaye kwa taarifa nyingi zaidi.